Nzuri. Aya, aya. Ah. Ujambo? Marahaba, mambo? Salama. Uko fresh? Haya, ulikuwa unafanya nini? Unaendesha pikipiki? Haya, okay. Unakumbuka ile ratiba yetu ya mazoezi? Unakumbuka eh? Haya, hebu tuende sasa. Nione sasa. Tuanze, sawa? Sasa tunaanza, sawa? Unakumbuka nilikwambia mkono huu unapiga wapi? Na huu hapa unapiga wapi? Huku, au sio? Ah, sasa tunaanza, au sio? Eh? Twende moja, mbili, tatu, nne. Aya, tunachanganya sasa, sawa? Aya, twende moja, mbili, tatu, nne.
Jamani, jamani, jamani. Sisi kukataza lakini usimfanyishe mwanangu mazoezi. Wewe hutaki kunielewa lakini mume wangu. Unataka kumkomaza mtoto wakati bado mdogo.
Sikiliza mke wangu nikwambie.
Mwache, akikua atajua mwenyewe cha kufanya.
Hiki ndio kipindi kizuri cha kumjenga mtoto kiakili na kimwili. Tusipomnyoosha sasa hivi atakuja kutushinda. Matokeo yake sasa tutaanza kumlaumu mtoto, kumbe kosa limeanzia kwetu mimi na wewe.
Sasa ndio mfanyishe mazoezi? Eh? Kwani alikwambia anataka kuwa askari kama wewe?
Mazoezi sio uaskari, mke wangu. Mazoezi ni afya. Imeshauriwa kwanza, kila binadamu anatakiwa afanye mazoezi. Hata wewe unatakiwa ufanye mazoezi.
Aka, nipishe mimi, sitaki tabu.
Ehe, habari za hapa?
Salama, za kazi.
Safi, unaendeleaje?
Salama. Chakula tayari.
Sawa, ngoja basi nikabadilishe nguo. Nakuja sasa hivi.
Sawa. Pole. Natafuta unacheza. Tumsubiri baba tuje tule chakula pamoja eh? Afu ukalale mwanangu umechoka. Pole.
Nafikiri kila kitu kimeenda sawa.
Ndio bosi.
Shamsa, leta mzigo nitembeze mgao.
Yeah.
Sasa tutembeza mgawa. Dereva, hakikisha kila mtu unampeleka nyumbani kwake ili kesho tuonane sehemu yetu.
Hakuna shida.
Unamshusha na ndio unaondoka.
Sawa sawa.
Na nisingependa kuona mnaenda kwenye club night.
Na hatumwaga damu sehemu yetu. Na ndivyo ninavyopenda siku zote. Haina haja ya kuua, haina haja ya kumwaga damu. Tunachukua pesa kilaini na mambo yetu yanakwenda. Okay.
Yes boss.
Kesho dereva Carlos.
Yes sir.
Tunakutana sehemu yetu.
Haina shida.
Tunaenda kupanga pango zaidi siku za.
Sasa mkuu.
Okay. Let's go.
Storms that are likely to sprout up during the day. Across the other side of the Mediterranean, we've also seen some lively showers here.
Mimi natangulia kulala.
Sawa, na mimi nitakuja muda sio mrefu. Hello.
Jambo afande.
Jambo.
Afande, tupo maeneo ya Kinondoni katika klabu moja ya usiku. Kuna tukio la ujambazi limetokea muda mfupi uliopita.
Kuna mauaji yote yaliyotokea?
Hapana afande, ila kuna uporaji wa fedha.
Okay. Nakuja muda sio mrefu.
Sawa afande.
Haya, kulikoni?
Kuna tukio la ujambazi limetokea klabu ya usiku muda huu.
Kwa hiyo
wacha niende, nitarudi muda sio mrefu.
Mume wangu, sasa hivi ni muda wa kupumzika, eh? Kwani siwachie vijana waliopo huko wakalishughulikia, watakupa ripoti kesho ukienda ofisini.
Wacha niende, huenda nikapata dondoo zozote kuhusiana na tukio hili. Wacha niende mke wangu, nitarudi muda sio mrefu. Sawa?
Haya, lakini uwe makini.
Usijali.
Yaani mimi nagonga wewe ufungue kwa nini?
Hivi nimefungua mume wangu hapo.
Au kitu gani? Umefungua lakini umechelewa.
Basi nisamehe mume wangu.
Funga mlango.
Sijui hata nianzie wapi.
Uanzie wapi kuhusu nini?
Kuhusu haya maisha tunayoishi. Yaani mume wangu utafikiri hujaoa na una familia?
Una maana gani?
Husomeki, hueleweki. Yaani unaishi unavyojisikia wewe bila kujali kama una mke na mtoto.
Huna muda wa kukaa na mkeo tukashauriana. Hata huyu mtoto wetu karibia atakusahau sasa. Ukiondoka ni asubuhi sana. Kurudi ni usiku kama huu.
Wewe mwanamke, mtoto wangu mimi anaweza akanisahau mimi? Unataka kumtafutia baba mwingine sio?
Mimi sina maana hiyo mume wangu.
Acha kuchonga.
Mimi sio kama nachonga. Nakwambia ukweli. Punguza mume wangu, unatakiwa kubadilika.
Wewe nimekwambia acha kuchonga usilie. Wewe unanifundisha maisha mimi? Wewe unanifundisha maisha mimi? Unanifundisha jinsi ya kuishi wewe ni kama nani?
Mimi ni mkeo na mshauri wako.
Haijalishi. Sikiza. Sikia. Kuanzia leo usiongee na mimi nikiwa nimelewa. Tafuta. Wakati mwingine huenda nitakuelewa.
Lakini mume wangu, mimi ni mkeo na ni mshauri wako. Ni lazima nikwambie.
Kelele! Sikiza. Unaongea nini wewe?
Nimekukosea nini kwa ajili ya kukwambia ukweli?
Unajua mwanamke sikia. Unanisikia? Unajua unaona nani? Unanichongea nini wewe? Alafu mimi kuchonga chongewa na wanawake kwa jinga kama wewe wasipendi. Unasikia? Unaongea nini? Sio kukupiga tu. Na kuanzia leo kwa taarifa yako ndio mwanzo wa kuishi mimi na wewe humu ndani.
Ndio mwanangu.
Ndio naenda kalale. Kwa hiyo unamwita mtoto ili ashuhudie upumbavu wako hapa. Sikia wewe. Huyu ni mtoto wangu mimi. Wewe. Mwache mwanangu. Wewe Junior unamlilia huyu? Achana naye. Unasikia? Junior. Unasikia? Wewe. Sikilize. Wewe. Wewe toka. Sikiliza. Wewe Junior. Utatoka. Toka. Toka. Utatoka. Mtoto. Wewe sasa nini? Utatoka. Utatoka na utatoka. Unacheza nini? Utatoka. Utatoka. Cheza nini wewe? Wewe Junior toka. Mwache. Hapo nakwambia. Unajua. Alafu wewe unacheza nini? Sikia. Hizi hela unazoona ndio zitakusaidia huko unapokwenda. Mwache mwanangu. Mwache mwanangu. Mwache. Sikiliza. Unamwacha mwache. Alafu wewe sikiliza. Nikwambia mwache. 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 Junior njoo. Junior. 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 Mnyamaza nawe wanaume walili sana wewe. Sikiliza. Eti unasikia wewe? Yule mamako anataka kukuchukua wewe. Akuchukua wewe? Dume la simba. Ungekuwa demu wewe, ningekuacha faster tu akaishi na wewe. Mtoto wa kike analelewaga na mama yake na mtoto wa kiume analelewaga na baba yake. Anataka kufundisha mambo yake ya kijinga? Haiwezekani. Anaenda kalale.
Kai. Kai, bana, swala. Kai, kai. Huyu mama yako mpumbavu. Ah, na mimi.
Mlinzi, kuna nini usiku huu?
Samahani bosi. Kuna yule wa mama wa nyumba ya hapo ya jirani hapo. Yuko hapo nje ya gate hapo, anataka kuwaona mara moja.
Nani Mama Junior?
Eh, huyu.
Usiku huu?
Hapana mume wangu, huwezi jua ana matatizo gani, twende tukamsikilize kwanza. Mama Junior. Kulikoni?
Nini vipi?
Jamani, majirani zangu, naombeni msaada wenu.
Kwanza pole sana. Tatizo nini?
Mume wangu amerudi akiwa amelewa sana, amenishambulia kwa kipigo kikali. Naombeni mnisaidie nilale japo usiku wa leo.
Mbona hapa nyumbani kwangu? Si rahisi. Mume wako jambazi. Wakija kujua tumekuhifadhi sisi hapa. Watakatua.
Usiseme hivyo mume wangu.
Ndiyo.
Jamani, majirani zangu, naombeni mnisaidie.
Siko tayari. Mimi siko tayari kwa hilo.
Sasa ni usiku mwingi,
Mimi siko tayari kwa hilo. Mama anakusaidia kwangu mimi. Nenda polisi. Polisi watakupa RB. Polisi watakupa L3. Utakwenda hospitali utatibiwa. Sasa ukitibiwa tayari utakuwa na hiari. Kurudiana na mume wako au vinginevyo mimi siwezi kuchukua jukumu hili. Pia una maumivu makali. Ukifa hapa serikali itaiambia nini?
sasa ni usiku mwingi.
Mimi siko tayari kwa hilo. Mama, hayo ndio maamuzi yangu, si vinginevyo. Mlinzi, funga geti, mke wangu twende tukalale.
Mwanamke mwenzangu nisaidie, naathirika mwenzio.
Mama Junior, nadhani umeshamsikia mume wangu amekataa kukupa msaada. Natamani sana kukusaidia lakini sina jinsi.
Mabibi, ingia ndani.
Nakuja. Shika hii kanga ujistiri. Mama Junior, pole.
Jali jirani.
Habari yako?
Nzuri kaka.
Nikusaidie nini?
Samahani, mimi naitwa Agnes au Mama Junior, ni jirani yenu hapa mtaani, naishi nyumba ile pale. Mume wangu amerudi akiwa amelewa sana, amenipiga na kunifukuza.
Kwa hiyo
Naomba huruma yako kaka, naomba nijihifadhi hapo ndani mpaka asubuhi. Saizi ni usiku mwingi, sina pa kwenda.
samahani sana mama, mimi sio mwenye nyumba, mimi ni mlinzi. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kulinda usalama na mali zao. Alafu station umeumia sana, unatakiwa uende hospitali katibiwe.
Naomba nisaidie kaka yangu, mimi sina pa kwenda, naomba unisaidie.
Nadhani umeelewa. Sitaweza kusaidia